Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametembelea mabanda mbalimbali katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Katika ziara yake, Rais Dr. Mwinyi ameelezea kufurahishwa na bidhaa za teknolojia zinazovutia kwenye mabanda aliyotembelea.
Kwa kweli nimefarijika sana kuona hatua tuliyoipiga. Kila mwaka huwa nakuja hapa, lakini mwaka huu naona tuko vizuri zaidi, na waziri ananiambia mwakani kutakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hii inatupa moyo kwamba kila mwaka tunaendelea kuboresha hili eneo. Wanaokuja kuonyesha bidhaa zao ni wengi zaidi, na sasa hivi tuna mataifa mbalimbali kutoka nchi 22 naambiwa wako hapa. Ni jambo la faraja sana, lakini kikubwa zaidi ni hatua tunazopiga kama nchi. Sasa hivi tunatengeneza vitu mbalimbali ambavyo tumevishuhudia hapa, ikiwemo hizi mashine za viwanda. Ni jambo la msingi kabisa. Wenzetu walioendelea wameanza huku, wakaenda pole pole mpaka sasa hivi wanazalisha vitu vikubwa sana. Kwa hiyo na sisi tuko katika njia ile ambayo ni ya kimaendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba bidhaa karibu zote nilizoziona, hasa wale wajasiriamali wadogo wadogo, nimeona kuna mabadiliko makubwa, mabadiliko ya aina ya bidhaa walizokuwa nazo, mabadiliko ya ile vifungashio packaging waliokuwa nayo, yani iko kisasa zaidi, inavutia zaidi, na bila shaka haya yanatokana na kazi kubwa inayofanywa na taasisi zetu kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa za Tanzania zinaongezwa thamani na kuweza kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Sote katika serikali tunazungumza lugha moja, sote tunavutia wawekezaji, sote tunatengeneza mazingira bora zaidi kwa wawekezaji, mazingira rafiki, mazingira ya kupunguza muda wa kupata vibali, mazingira ya kuwapatia ardhi kwa haraka. Na kwa kweli nimefurahi kuona ndani ya maonyesho haya kwamba sasa kuna maeneo mengi ambayo yamewekwa kwa ajili ya uwekezaji tu wa viwanda na kadhalika. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaelekea pazuri, na kwa kweli juhudi zetu za kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji zinaonekana wazi sasa.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
President Hussein Mwinyi of Zanzibar has come to Sinotan Industrial Park Pavilion, and he is very impressed of the Sinotan Industrial Park. The progress has been achieved so far. Actually, Sinotan Industrial Park started 3 months ago. We have already had a very good speed, and so far we have already attracted more than 30 investors into the park. Sinotan Industrial Park will be total have for 4 years of the construction period, and upon completion, we will have more than 200 industries settling into the park, and we have direct employment of more than 100,000 people, and indirect employment of more than 500,000 people. So today, the president of Zanzibar, Dr. Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi was very happy, and the permanent secretary of industry of the Ministry of Investment, Industry and Trade has given a full explanation of the Sinotan Industrial Park to His Excellency, President of Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. And also, we have a very good program called the Luban Workshop. It will be settled into the industrial park. Luban Workshop is a vocational training college, and it's in joint venture with Chongqing Vocational Institute of Engineering, and together with Group 6 International. Upon establishment of Luban Workshop, we'll be having like 10,000 youths will be get training from the Luban Workshop. So that is in one way to support the Sinotan Industrial Park, but also for the youth in general.
Kwa kweli tuna furaha kubwa sana, na hii kwetu tunaichukulia kama ni chachu, kwa sababu tunaweza kusema imeonekana thamani ya kile tunachokifanya. Kwa hiyo tumeichukua kwa uzito mkubwa sana, Kwa sababu ukiangalia ndani ya maonyesho Sabasaba kuna mabanda mengi sana, na katika mabanda hayo ni kati ya mabanda machache kabisa ambayo yalionekana kutembelewa na Mheshimiwa Rais. Ni kitu kikubwa sana na tumekipokea kwa thamani kubwa sana, na tunaahidi hatutoangusha, tutafanya kazi kwa bidii kwa sababu tumeona thamani yetu hata kufika kutembelewa na viongozi wakubwa kabisa wa nchi. Kwa kweli tumefarijika sana sana kabisa. Tunamwombea Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na viongozi wote na wale walioona umuhimu wa kutembea kwenye kabanda yetu kutokana na huduma ambayo tunaitoa kwa wananchi. Property International ni kampuni ya real estate, lakini pamoja na mambo mengine inajishughulisha na masuala ya kupanga na kupima miji. Vile vile moja ya shughuli zake nyingine ni kuuza viwanja katika maeneo ambayo yamepimwa. Vile vile katika masuala yetu ya kuuza viwanja tunauza kwa fedha taslim na vile vile tunauza kwa njia ya mikopo kupitia mabenki wa shirika, mabenki mbalimbali ambayo yapo hapa nchini kama People's Bank of Zanzibar, CRDB na mengi mengine ikiwemo kama Amana Bank. Kwa hiyo shughuli hizi tunazifanya na tumekuwa washiriki wa Sabasaba kwa miaka 7 mfululizo, na kwa miaka yote hiyo tumekuwa tukichukua award mbalimbali bila kukosa kutokana na shughuli zetu hizi. Tunahamasisha sana katika masuala ya kupanga na kupima pamoja na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ndani ya banda letu la Sabasaba kwa mwaka huu vile vile tupo na tunaendelea kutoa hizo huduma, na siku hadi siku tunaboresha huduma zetu, na nguvu zetu za kupima ni kati ya viwanja 600 kwa siku moja, na tunatumia mashine za kisasa kabisa katika masuala ya kupanga na kupima, ikiwemo drones kwa ajili ya kufanya topographical survey kwa kukwepa kuingia katika maeneo yasiyoingilika katika kutafuta level ya ardhi ambayo unakwenda kuipima. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafika katika banda letu la Sabasaba, watakutana na hivyo vitu, na wale ambao wanataka kupangiwa na kupimiwa maeneo yao tunatoa huduma hiyo vile vile, na watakutana na vile vile na vifaa vya ujenzi kama vile rangi. Tuna viwanda ambavyo tunashirikiana nao kwa karibu sana, Silicon Paint pamoja na Mia Mia product ambayo iko hapa, ni rangi bora kabisa za decoration, rangi za nje, rangi za ndani, vile vile utazipata kupitia kwenye banda letu hapa. Nikizungumzia maeneo ya viwanja, tuna viwanja vya makazi, viwanja vya biashara pamoja na viwanja katika maeneo ya viwanda. Wale wanaotaka kuwekeza viwanda, vile vile maeneo ya kuwekeza viwanda hasa katika maeneo ya Kisarawe tu kule Kigamboni. Kuna mradi mzuri sana hapa, uko karibu kabisa na Dar es Salaam Zoo. Wanaweza kuwekeza wale wawekezaji wa viwanda. Kama unavyojua Kisarawe tu imeshaiva kiviwanda na kuna viwanda bado tayari vinaendelea kufanya kazi pale. Kwa hiyo waje tu watakuta. Sisi ofisi yetu iko Mariam Tower, mtaa wa Shauri Moyo na Lindi, ndio ofisi yetu ipo ghorofa 8 pale, jengo la Mariam Tower. Kwa hiyo unaweza kufika ofisini kwetu pale na ukapata taarifa zote. Na kwa wale ambao watapata fursa ya kupitia hapa Sabasaba waje, wataona vitu vingi tu, kwa sababu hapa tumejikushanya katika mambo mbalimbali.
Shirika la umeme lina kazi kubwa tatu katika maeneo matatu ambayo ni uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Lakini pia katika kazi hizo tunatoa huduma kama tatu, ambayo huduma ya kwanza ambayo tunaitoa sisi kwanza ni kuunganishia wateja umeme, lakini pili ni utatuzi wa matatizo mbalimbali au hitilafu za umeme, lakini tatu ni utoaji wa taarifa kuhusu huduma zetu mbalimbali. Na hiyo ndio hasa tunachokwenda kukionyesha katika eneo letu hili au katika banda letu hili. Nikianza na hapa nje, kwanza tutakutana na Bwawa Julius Nyerere ikiwakilisha eneo la uzalishaji wa umeme. Bwawa hili linazalisha megawati 2115 likitarajia kuisha mwaka 2024. Na wananchi wengi walikuwa hawafahamu progress ya huu mradi ikoje. Kwa hiyo tunaonyesha kwa vitendo. Kwanza ni hii model ambayo tumeweka hapa nje, lakini pia kuna picha ambazo zinaonyesha asilimia ya kila hatua ambayo imefika. Lakini ukiingia ndani pale juu kabisa katika cinema lounge utapata kuona jinsi kazi inavyofanyika kule site. Lakini nje ya hapo, unapoingia hapa ndani Tukutana kwanza na eneo la kitengo cha GCC ambao wana control grid ya taifa, na hao wanaona miundombinu yote kwa nchi nzima, uhitaji wa umeme unaopatikana, lakini pia ndio wanaotuongoza sisi kwamba kwa kipindi hiki tuzalishe kiasi gani kutokana na mahitaji ya umeme. Teknolojia ya smart meter, najua mtakuwa wateja wengi wameisikia. Hapa tunajua kueleza ni namna gani inafanya kazi na mambo yote, namna ambavyo inakwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo wateja kwa wakizipata katika kuingiza umeme au katika kupanda ngazi ili kufikia mita zao. Katika eneo la usafirishaji tuna ramani inayoonyesha miradi mbalimbali ya usafirishaji wa umeme tunaotarajia kuifanya kwa kipindi cha sasa na mpaka miaka 5 inayokuja. Ipo hapa ndani. Utaona kila hatua ambayo tunaenenda katika kuifanya nchi nzima iwe katika gridi ya taifa. Tumewezesha mradi wa SGR na hapa ndani tuna modo kabisa ambayo inaonyesha namna gani shirika la umeme linawezesha kuhakikisha kwamba reli ya sasa ya kisasa kabisa inapata umeme wa kutosha. Na hapa pamekuwa na maswali mengi sana kwamba itakuwaje kama umeme utakatika. Nihakikishe kwamba wale wana dedicated line, wana line ambayo inalisha wao tu. Lakini pia nje ya hapo tuna vyanzo vitatu, Kinyerezi, tuna Morogoro kupitia Msamvu, lakini pia tuna Dodoma. Na hivi ni vyanzo vitatu tofauti vya kuingiza umeme. Haitakaa itokee vituo hivi vyote vizimike. Hii ni nje ya vituo vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinapooza na kusambaza umeme katika reli. Nje ya hapo mmesikia kuhusu Niconnect, mfumo mpya kabisa ambao unatoa huduma mbalimbali pasipo kufika ofisini, ikiwemo kuunganishiwa huduma ya umeme. Tuna interactive screen ambayo mteja anaweza kafika pale yeye mwenyewe akabofya na ku apply huduma ya umeme. Ilizoeleka siku za nyuma wateja kija hapa wanatuomba fomu za maombi ya umeme, lakini leo hii ni tofauti, yeye mwenyewe anaweza kuingia kwenye simu yake, lakini hapa tutamwambia tu nenda kwenye ile screen, fanya hivi, fanya hivi na utafanya hivyo. Tuna kampuni zetu tanzu tunazo hapa, kampuni tanzu za shirika la umeme, ETDCO kwenye matengenezo, lakini pia tuna TGDC ambao ni uzalishaji wa umeme kupitia joto ardhi, tukitaraji by mwaka 2025 kuzalisha umeme wa megawatt 200 kupitia chanzo hicho. Lakini kitengo cha mito ya simu ambacho ni Unified Call Center nacho pia kiko hapa kionyesha wananchi ni jinsi gani tumeboresha hali hii. Sasa hivi hakuna yale malalamiko kwamba nimejibiwa vibaya au yanayohusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo utaona sasa kwamba vijana wetu wakifanya au kutoa huduma ambayo ni kwa weledi mkubwa sana. Dawati la huduma kwa wateja pia lipo hapa kutatua kero mbalimbali ambazo wananchi au wateja kwa jumla wanazipata. Na mwishoni kabisa pale juu tuna eneo ambalo linaonyesha historia ya shirika la umeme kuanzia lilipoanza ikiitwa Tanganyika hadi leo hii, mambo au milestone kubwa ambazo tumezifikia kama shirika la umeme, na hii inaonyesha sasa dira ya shirika la umeme linapoelekea. Gari la umeme ni teknolojia ambazo zinakuja mbele na ndivyo shirika linakoelekea huko, kwamba magari yetu tunatarajia kuyafanya yatumie huduma ya umeme, na pengine tukaanza sasa rasmi kujenga hata vituo vya kuchajia magari kama haya, jinsi ambavyo matumizi ya teknolojia hii yanavyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo niseme tu karibuni TANESCO, utapata mambo mazuri sana na makubwa.